Wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo yani siku akimgeuka Diamond atanijua. Mimi kiuhalisia niko straight. Na hapa tunapoongea nikwambie tu Haji, hapa tunapoongea Diamond Platnumz ame stop, alikuwa na shoot video yake na wa Nigeria, Rolls Royce na ma Escalade yako yanaelekea hapa kwenye hii sherehe. Ommy Dimpoz. Alafu Omari tulia hapo leo, wewe na Diamond mtakutana uso kwa uso yaishe. Mimi ambacho naweza nikawaambia vijana wa Manara TV, kuna vyeti alafu kuna talent, kuna kipaji. Mtu anaweza kaa na mavyeti yameenea, lakini kama una talent utahangaika na vyeti, watu watakupa nafasi kama mtangazaji au reporter kutokana na vyeti vyako. Baada ya miezi mitatu watakufukuza kwa sababu hawataona impact ya wewe kupata nafasi kwenye TV yao au radio yao, kampuni yao. Mimi ndio mtu pekee pale Wasafi Diamond Platnumz ameshakataa kabisa kuniongeza mshahara. Hataki. Sasa kila nikimuuliza kwa nini hauniongezi mshahara, sababu anazitoa ni kwamba tangu umeingia Wasafi umepata ubalozi wa makampuni zaidi ya 18. Manara mimi ndio naongoza kwa ubalozi hivi, TRA watakuja kunitoa Kolomeo hapo siku moja. Umeelewa vizuri? Zaidi ya makampuni 18. Kwa hiyo wewe unalipwa hela nyingi kuliko mtangazaji yoyote wa Wasafi kutokana na hayo makampuni. Kwa hii hapa Wasafi kama sisi media tunakulipa mshahara wa kawaida, lakini makampuni yanakulipa. Na kesho na kesho kutwa Edo huyo alitoka hapa kuongea pamoja na Oscar wanaenda kusaini mkataba kwa kimvuli changu. Yaani naenda kuwasainisha wewe hao. Lakini ukienda pale Wasafi wanazidi mshahara. Lakini huku naenda kuwasainisha mimi. Nilichokionyesha hapa kwa watangazaji wa Manara TV ni kwamba unapokuwa na sehemu yako ambayo unaipigania, inabidi uipiganie asubuhi mpaka jioni. Mimi nimejipangia kwa siku moja nitalitaja jina la Diamond Platnumz mara 73. Hapa tulipo nishalitaja Diamond mara ngapi? Hii mara ya 8. Mtaelewa yenu ya kupata opportunities zingine tofauti. Huyu Manara alipokuwa Simba alikuwa analipwa 700,000. 700,000 ilikuwa haiwezi kutosha hata kulipa bili zake za maji tu kwa mwezi. Lakini aliibadilisha Simba kuwa sehemu yake ya kutengeneza nafasi ya kupata makampuni mengi sana ambayo yanamlipa mabilioni ya fedha. Sasa kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata nyie mnaweza mkatumia hii platform ya Manara TV. Umeona haya mambo? Hii ndio tafsiri, ukimsifia Manara unaokota. Nashukuru sana. Hii ni laki. Tasema kila kitu. 200,000 inatosha ndugu yangu. Usije ukashinda kutuagizia NS tena. We DJ, kata mziki mwehwe. So all in all, shule yangu kwenu, na narudia tena, itumieni Manara TV. Manara peke yake anatosha sana kuweza kukubrand wewe ukaondoka. Ndio maana umeona hapa mimi nimeingia hapa naona wamepostiwa kina Hamisa Mobetto na mbona mimi uniposti ili niondoke, kwa sababu mimi naamini Manara ni mtu ni powerful. Kwa nyie mtumieni Manara kutengeneza brand yenu ya Manara TV, lakini kutengeneza brand zenu nyie pia, kuonesha talenti zenu. Mungu atawasaidia, mtaondoka. Sisi wengine Mungu ashatusaidia, tuna vitu vingi. Ukikataa huku, mimi nimeanza mgambo, umesikia vimekataa, nimekuwa diwani 2020, kura hazieneo, amenikataa wananchi, unarudi tena unakuwa mtangazaji, unahamahama. Sasa kuhamahama kama mimi kuna heka heka zake, mara niko jela, kutana na majitu mle jela, mtu ananuka wizi, yani ni heka heka. Lakini leo hii tuko hapa na ndugu zangu tunafanya kipindi cha jana na leo Wasafi FM, niko na Oscar Edo Kumwembe pamoja na Adela. Tunapokea mafedha, najenga gorofa, nina magari sio manne sio matatu, mengine nimeweka bondi, maisha yanaendelea. Asante sana ndugu zangu.
Oscar, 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 njoo ndugu yangu.